Unamfurahia Bwana? Yesu alisema ni aheri yule asiyokwazwa na yeye. Amina wapendwa. Na ni heri yule asiyokwazwa na neno la Mungu. Neno la Mungu likizungumza, wewe unajichunguza na kuona, je, Bwana, mimi niko ndani ya hilo vazi?
Yes.
Hatuwezi kulichonga hilo vazi la neno ili likuenee. Amina pendwa, unachongwa wewe ili uenee vazi.
Amen. Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya. Kama vazi la mikono mifupi, basi weka kate mkono wako ili mlingane na hilo vazi. Amina pendwa. Kama vazi ni mikono mirefu kukuzidi wewe, hakikisha mikono yako inakuwa mirefu zaidi kufiti hilo vazi.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Ujumbe huu umepimwa, umepimwa na ukaonekana unajitosheleza kuandaa watu kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amen.
Haleluya pendwa, ipo siku tutakuwa na ibada ya mwisho mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Ipo siku, amina wapendwa, utakuja. Sisemi kwamba wewe ndio utabaki, amina wapendwa, lakini naamini watakuwepo wa kunyakuliwa. Kama wakubaki watakuwepo sijui, lakini ninavyojua wakunyakuliwa watakuwepo.
Amen.
Amina wapendwa, wewe ni kusema Mungu nijalie niwe ni mmoja ya wale wanaonyakuliwa.
Amina. Amen.
Nisaidie Bwana nipate. Amina wapendwa, kwa sababu vipimo vya kunyakuliwa vimekwisha kutolewa.
Amen. Yes.
Kiwango kimekwisha kutolewa. Standard, viwango vimetolewa. Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Na kama umeambiwa viwango ni 1 2 3, amina wapendwa, unaweza kumshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine wanaendelea huko kwenye madhehebu huko duniani hawajui kiwango cha wakati huu ni kiwango gani.
Yes. Kweli.
Hawajui ni kitu gani kinatakiwa kwa ajili ya kunyakuliwa. Lakini sisi hatujaachwa gizani. Amina wapendwa, hilo ni jambo la kumshukuru Bwana. Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa hii ni njia inaelekea Iringa, amina wapendwa, sasa wewe kazi yako tayari unaanza kufurahia. Wengine hawajui njia ya kwenda Iringa, lakini kama wewe umeonyeshwa hii ndio njia ya kwenda Iringa, kwanza unaanza kufurahia kwa sababu tayari njia umeiona ya kuelekea Iringa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amina wapendwa, lakini hufurahii tu ukishangilia bila kutembea. Amina wapendwa, unafurahia nimeonyeshwa njia ya kwenda Iringa, lakini unachanja mbuga sasa kuelekea Iringa.
Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Na sisi tumeelekezwa ujumbe wa kweli wa kutuingiza mbinguni, wa kutufanya tuende.
Amen.
Amina wapendwa, wa kutufanya tupate vile viwango vya kunyakuliwa.
Amen.
Sasa kazi yetu ni kutembea.
Yes.
Amina wapendwa, na nguzo ya moto iko mbele inatutangulia. Amina wapendwa, wewe ifuate tu, ifuate tu. Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa, haleluya. Kuwa na ujumbe haitoshi tu, lakini utembee kulingana na ujumbe.
Amen.
Amina wapendwa, kutembea na kitabu cha ujumbe ni vizuri, lakini haitoshi mpaka kitabu hicho kiingie ndani ya moyo wako, mpaka wewe ufanyike hicho kitabu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Najisikia kama vile si kwamba hapa kuna watu kama 30, nasikia kama kuna watu 500 hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa, na mimi naamini hao 500 wapo, lakini wako katika ulimwengu usioonekana.
Amen. Amen.
Najisikia kurudi tena Morogoro.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Glory.
Amen.
Mnamfurahia Bwana.
Amina.
Mungu nambariki mchungaji Baraka ambaye anahudumia hapa na wapendwa wote ambao wanashirikiana naye.
Amina. Amina.
Ndugu Alex, nimesikia umebadilisha jina, unaitwa ndugu Edward sasa.
Amen. Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amina. Amina.
Ni jambo zuri.
Amina. Amina.
Sababu kama una jina, kama una hofu na jina lako unalibadilisha.
Amina.
Kwa sababu huwezi kuwa uliitwa na babu yako Chakubanga alafu unaendelea kuwa Chakubanga wakati ujumbe umekuja umekufunulia. Amina wapendwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu kuna roho katika kila jina. Amina wapendwa.
Amina.
Huwezi kubadilisha la ukoo, la kwako unaweza ukalibadilisha. Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuja aliwachukua wanafunzi kadhaa akawabadilisha majina yao.
Amen.
Na wakaitwa jina, na wala hawakumshtaki Yesu, mbona umebadilisha? Wazazi wake hawakumshtaki, mbona umebadilisha majina ya watoto wetu?
Amen.
Yesu angewaambia na mimi pia ni watoto wangu.
Amen.
Angewaambia hata ninyi mliowazaa ni kwa sababu niliamua muwazae.
Amen.
Kama nisingeamua wasingezaliwa.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Na ulishafuatilia wale tu ambao Yesu aliwabadilisha majina yao ndio alioenda nao kwenye mlima wa kugeuzwa.
Amen.
Amina wapendwa.
Kweli.
Alimchukua Yakobo, Yohana na Petro, wanafunzi pekee ambao Yesu aliwabadilisha majina yao.
Amen. Amen.
Wale wengine wote waliokuwa na majina walioitwa na baba zao walikuwa ni wanafunzi wake, lakini hakuwapeleka kwenye mlima wa kugeuzwa.
Amen.
Haleluya wapendwa, na sisi tumebadilishwa jina.
Amen.
Haleluya. Tunaitwa bibi harusi, tunaitwa malikia, tunaitwa mteule, tunaitwa wana na binti za Mungu. Amina pendwa, hakika tutaenda naye kwenye mlima wa kugeuzwa.
Amen. Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Hebu kabla sasa sije, kuna wakati nikianza napotea katika maandiko. Amina pendwa, nikisha kuibuka ndio namaliza ibada. Amina pendwa. Haleluya pendwa.
Amen.
Hebu tuombe. Mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa bibi harusi hawa walioko mahali hapa.
Amina Bwana.
Baba, naamini hapa kuna wana na binti zako.
Amina.
Baba, naamini kwamba hili ni kanisa ulilolichagua.
Amina Bwana.
Mungu mwenye nguvu, inaweza kashangaza watu. Je, hawa tu ndio watu ambao wameitwa kwa ajili ya jina lako?
Ndio Bwana.
Watu walioko mbali huku Bwana, mahali hapa ambapo hata wakati mwingine panaweza pakawa labda hapana thamani machoni pa wanadamu, lakini mbele zako Bwana, oh, ni jambo kubwa sana Bwana.
Kweli Bwana. Amina Bwana.
Oh Mungu mwenye nguvu, kama vile Musa alivyochaguliwa kutembea na wachache wa Bwana waliodharauliwa, kadhalika nami pia Bwana nimechagua kutembea na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Ndio Bwana. Amen.
Nasi Bwana tumechaguliwa kutembea na wachache wa Bwana waliodharauliwa.
Amina.
Oh Mungu mwenye nguvu, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako takatifu.
Amen.
Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine, ni wewe Yesu Kristo pekee.
Amen.
Oh Mungu wetu uliye mkuu, Mungu toaye uzima Bwana. Mungu tusamehe makosa yetu Bwana. Wakati mwingine tunawaza tofauti na unavyowaza, wakati mwingine hatujitolei kikamilifu tunavyotakiwa kujitolea. Oh Mungu mwenye nguvu, lakini Bwana wewe bado ni wa rehema, damu yako bado inafanya kazi.
Amen.
Bado unatakasa, bado unatuosha, bado unatusafisha Bwana. Mbariki kila ndugu, mbariki kila dada. Tusaidie Bwana, tuangalie kupitia ile damu yako ya thamani, damu iliyomwagika Kalvari pale msalabani, na ambayo bado Baba haijapoteza nguvu zake.
Amen.
Ili mradi bibi harusi yuko mahali hapa Bwana, damu yako bado inafanya kazi. Ili mradi bibi harusi yuko hapo Bwana, bado unasamehe Bwana, bado unatakasa, bado unaita, bado unajaza na Roho Mtakatifu, bado unainua Bwana, bado unaponya, unafanya yote katika sifa zako zile Bwana. Haleluya.
Amen.
Oh Mungu mwenye nguvu, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako takatifu. Baba, tutakapomaliza asubuhi ya leo, hebu kila mmoja aseme haleluya. Kila mmoja aseme, aliye mgonjwa aseme sasa nimekwisha kuponya, sasa nimekwisha kuwa mzima. Haleluya. Oh Mungu mwenye nguvu, imani zetu zikainuliwe juu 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 zaidi Bwana, mahali ambapo mambo yote yanawezekana, na utupe neema ya kumkanyaga shetani awe chini ya nyayo za miguu yetu Bwana, maana neno lako linasema pale ambapo Bwana nyayo za miguu yetu itakanyaga, mahali hapo tumepewa Bwana, nasi tumekanyaga kwenye uponyaji wetu Bwana, na tukapokea uponyaji wetu Bwana. Oh Mungu, wenye kiu na njaa ukawajaze na Roho wako Mtakatifu, ukawanyweshe maji ya uzima. Yule malaika wa Bwana, ile nguzo ya moto na itembee mahali hapa Bwana. Kutana na kila ndugu, kutana na kila dada, kutana na kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Haleluya! Oh, haleluya Bwana, tunakutolea sifa na heshima na utukufu Bwana. Lihimidiwe na kubarikiwa jina lako takatifu Bwana. Bariki kusanyiko hili dogo Bwana, wainue Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, jeshi la mbinguni bila shaka liko mahali hapa Bwana, ingawa macho yetu ya kiroho ya kimwili hayaoni, lakini ya kiroho yanaona. Wewe uko pamoja nasi Bwana, na utaendelea kuwa pamoja nasi Bwana, na ushahidi wa mambo hayo Bwana ni wagonjwa waponywe Bwana. Oh Bwana, wenye shida mbalimbali Bwana wakapokee haja za mioyo yao Bwana. Oh Mungu mwenye nguvu, wale wasioweza waseme sasa nayaweza mambo yote kwake Bwana nitiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni nguzo ya moto na uko hapa Bwana. Ulisema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari Bwana. Baba, ulisema hutatuacha yatima, bali utaendelea kuwa pamoja nasi, nasi tunaliamini neno hilo kuwa ni kweli. Haleluya, haleluya.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, tunakualika katika ibada ya leo Bwana. Hebu joto la mbinguni na lishuke mahali hapa Bwana. Kutana na kila ndugu na kila dada Bwana. Tujisikie kuwa katika hali ya kimbinguni Bwana. Maana umesema umetubariki sisi katika ulimwengu wa kiroho na baraka zote za kiroho Bwana. Babu, umeahidi wakiwepo wawili watatu wamekusanyika pamoja kwa ajili ya jina lako, kama tulivyokusanyika asubuhi ya leo, kwamba utakuwa katikati yetu. Lihimidiwe jina lako. Asante Bwana, tunakushukuru, tunatanguliza shukrani katika haya yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu na wabariki wapendwa.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 20. Binafsi najisikia vizuri, nasikia Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Amina wapendwa. Mungu yuko. Unaamini hilo? Hebu weka moyo wako sawa kwa ajili ya kukutana na Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe. Mungu na kubariki, Mungu na kuinue, Mungu na kusaidie. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza. Amina wapendwa.
Amen.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani. Amina wapendwa, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Huyu ni malaika aliyeshuka kutoka mbinguni.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Si malaika aliyeanguka kutoka mbinguni.
Yes.
Hapana, huyu ni malaika anashuka kutoka mbinguni.
Yes.
Amina wapendwa. Na mimi hebu nikwambie ndugu, babu, ndugu yangu, dada yangu, unapofika uweponi mwa Mungu unasikia neno linaanza kuhubiriwa na unasikia joto la mbinguni.
Amina.
Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Hebu nikwambie, ukiwasha moto hapa, ukiweka mkono moto wa kawaida, utasikia joto.
Amen.
Amina wapendwa.
Yes.
Haleluya wapendwa. Na katika ulimwengu wa kiroho unapoona hali zimebadilika, maana yake kuna mambo ya kimbinguni yanaendelea.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Amina wapendwa.
Amen.
Mungu akikupatia jambo fulani, hebu uwe tayari kupokea.
Amen. Ni kweli Bwana.
Amina wapendwa.
Amen.
Hata kama ningekupa kitu, amina wapendwa, kama hauko tayari kupokea, hutaweza kuchukua.
Amen. Yes.
Amina wapendwa, lazima uwe tayari kupokea.
Kweli, kweli, kweli. Amen.
Lazima uwe tayari kupokea, na Mungu akujalie mkono wenye nguvu wa kupokea.
Amen. Yes.
Haleluya. Hebu nikwambie wapendwa, amina wapendwa, upanga una nguvu, lakini lazima ushikwe na mkono wenye nguvu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hata kama mtu angepewa upanga mkali, na tumeambiwa neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili.
Amen.
Amina wapendwa. Haleluya.
Amen.
Lazima wawepo watu wenye mkono wa imani.
Amen.
Amina wapendwa. Lazima wawepo watu wa kuweza kuuchukua huo upanga na kuutumia. Amina wapendwa. Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa. Na sisi tumepokea ujumbe wenye nguvu.
Amen.
Neno la wakati limefunuliwa. Amina wapendwa. Hapata kuwepo na ujumbe mwingine, huu ndio ujumbe pekee.
Amen.
Haleluya pendwa, hakutakuwa na bibi harusi kizazi kingine, sisi ndio funga historia.
Yes. Amen.
Amina pendwa. Na mchezo unakuwaga mzuri wakati wa fainali.
Amen. Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya. Watu wanasema na nikose mchezo mwingine wowote, kama kuna michezo 50 potelea mbali, lakini nataka ule wa 50, nataka ule wa fainali.
Amen. Amen.
Na wewe ndio timu ya Mungu ya fainali.
Amen. Amen.
Amina pendwa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Amina pendwa.
Amen.
Shetani sasa hajafungwa. Amina pendwa.
Yes.
Haleluya pendwa. Lakini tunaambiwa yule malaika aliyeshuka kutoka mbinguni ambaye sio mwingine ni Kristo mwenyewe. Amina pendwa.
Ndio, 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 ndio.
Hakuna malaika anaweza kumfunga Shetani. Amina pendwa, ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yes. Yes. Hallelujah.
Amina pendwa. Na wewe ukitaka kumfunga pepo utatumia jina la Yesu Kristo kumfunga.
Amen. Kristo. Yes.
Amina pendwa.
Amen. Amen.
Wewe kama ufurahii, hebu nikwambie, kama ufurahii mambo haya yanapozungumzwa, ambayo neno linasema mambo haya yaanzapo kutokea, changamka.
Wait. Amen. Yes. Yes. Yes.
Changamka.
Amen.
Amina pendwa. Je, ulishaona mtu anaambiwa changamka afu anatembea?
Amen. Amen.
Changamka. Changamka.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Hata mlevi akinywa pombe anachangamka katika ulimwengu wake.
Wait. Yes.
Na wewe ukilewa na Roho wa Mungu, ukalewa neno la Mungu, utachangamka.
Amen.
Mambo haya yaanzapo kutokea, changamka.
Hallelujah.
Na mimi leo nataka nikwambie changamka.
Yes. Amen.
Amen.
Vijana changamkeni. Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Amina, amina wapendwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Akamfunga shetani miaka 1000.
Amina. Yes.
Shetani atakuja afungwe miaka 1000.
Miaka 1000. Amen. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa mtawala wa miaka 1000, shetani atafungwa miaka 1000.
Elfu. Elfu. Amen.
Hapo hutawaza wazo baya kwa sababu shetani hayupo.
Hayupo tena. Amen.
Leo hii ukiwaza mawazo mabaya ni kwa sababu shetani yupo, wala Mungu hakuhukumu.
Yupo. Kweli.
Shetani yupo.
Yupo.
Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utamwambia shetani, sawa, wewe unaingia kwenye mawazo yangu tu, lakini ndani ya moyo wangu hugusi.
Ndio. Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukaenda umbali mrefu shetani, lakini umbali wako tu unaweza ukaishia kwenye mawazo yangu, lakini ndani ya moyo wangu haukanyagi.
Lakini sio Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na Mungu hakuhukumu eti kwa sababu umewaza vibaya. Sio ukakosa amani eti jamani nimewaza vibaya, oh, niwekeni mikono. Tutakuwekea mikono kila siku. Amina wapendwa. Utaenda ukifika hapo unarudi, wapendwa nimewaza tena, tunaomba. Wapendwa nimewaza tena.
Amen.
Hiyo kazi hatufanyi. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Hiyo kazi hatufanyi.
Amen. Amen.
Tunachokwambia hayo mawazo wewe unayapenda.
Mm.
Tuambie kama unasema hapana, tunakwambia yapinge na endelea zako kunywa soda.
Amen.
Kama una juisi kunywa. Amina pendwa.
Amen.
Namwambia shetani hunipeleki popote, ngoja nikunywe na soda kabisa ili uchanganyikiwe kabisa.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amen.
Anayo ruhusa wa kuyafikia mawazo yako, lakini ndani ya moyo wako hicho kitu ni mawazo tu.
Yes.
Mungu hakudhuru chochote wala hakuwazi chochote wala haoni kama umeshindwa vita, hapana. Lakini shetani anakugandamiza, lakini anakugandamiza kwa hapa, sio hapa. Amina wapendwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni kukataa mawazo yake. Tena uhitaji kwenda kama mwehu. Uhitaji kwenda kama mwehu. Shetani ondoka, ondoka sokoni, ondoka. Huko sokoni watu wasema jamani kale kadini kamewachanganya watu. Huhitaji kuwa kama kichaa. Amina wapendwa.
Amen.
Anakuja kama wazo, mpinge na wewe kama wazo.
Yes.
Maana nabii anasema mawazo yenu, mawazo yetu kwa Mungu ni sauti kubwa.
Yes.
Amina pendwa. Na kwa shetani ni sauti kubwa.
Amen.
Anasikia. Amina pendwa.
Amen.
Wewe unamwambia shetani, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni binti wa Mungu, imeandikwa na nia ya Kristo iwe ndani yetu.
Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Anakuletea kwa mawazo na wewe unamletea kwa mawazo, unasonga mbele.
Yes.
Haleluya pendwa. Wala usije ukamwambia shetani sitaki, sitaki.
Amen.
Atakwambia wapi kwenye maandiko imeandikwa sitaki? Mbona hamna kwenye maandiko? Amina pendwa.
Amen.
Useme shetani niache, niache. Hakuna maandiko yanayosema shetani niache. Nimwambia mpe neno. Amina pendwa.
Amen.
Hata alipokuja kwa Yesu Kristo alimwambia imeandikwa.
Yes.
Amina pendwa, imeandikwa. Ukimwambia imeandikwa, imeandikwa mara tatu lazima kimbie.
Amen.
Lakini ukimwambia sitaki hata mara 20 hakimbii.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Ninyi wenyewe ni mashahidi, sitaki wala sitaki haitamsumbua.
Amen. Amen.
Vijana mliooa, ulipoenda kuchumbia, si wakati mwingine huyo binti uliyemchumbia alikwambia sitaki, lakini baadaye sasa alikubali.
Amen.
Kwa hiyo sitaki haitishii watu. Amina pendwa. Na shetani pia haiwezi kumsumbua. Ukisema sitaki, anajua baadaye tu utakubali. Amina pendwa. Lakini ukimwambia imeandikwa, atakuachia. Amina pendwa.
Amen. Amen.
Kwa kuanzia leo hamna sitaki tena.
Amen.
Amina pendwa. Ndio maana wewe unasoma Biblia, wewe unasoma neno la Mungu, kwa sababu Mungu atakuletea cha kuzungumza, atakukumbusha.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Ukiwa unasoma unaweza usione kama yameingia.
Kweli.
Amina pendwa.
Ndio.
Huoni kama yameingia, lakini ngoja dharura ije.
Yameingia. Ije.
Amina pendwa, ngoja dharura ije, ndio unaona kuja ta, unaikumbuka ta.
Tarudi. Hiyo hapo. Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Hebu nikwambie, mimi sasa na miaka 47. Amina pendwa, kuna vitu vinakuja ta nilivyovisoma nikiwa na miaka 20.
Amen. Yes.
Amina pendwa, nakuja ta. Amina pendwa, maana vikiwa hapa havisahauliki.
Yes.
Amina pendwa, vinakaa tu vinatulia vikisubiri wakati wa dharura.
Havipotei. Amen. Amen. Yes. Hiyo ni kweli. Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amina.
Hebu sikiliza sasa, tuende ili msichoke mnapokaa. Akatupwa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie.
Yes. Ndio. Itimie.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe kwa muda mchache.
Yeah. Yes.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Shetani anafanya kazi, lakini Mungu ametupa Roho Mtakatifu wa kupambana naye.
Ndio. Yes. Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Na wakati mwingine hata upambani na shetani, mimi nakwambia, kila siku tunapambana na mapepo tu.
Kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Shetani ni mmoja. Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Na shetani hawezi, amina pendwa, hana ile sifa ya kuwa mahali pote.
Ni kweli. Ndio.
Amina pendwa.
Ni kweli.
Hiyo sifa nayo Mungu tu peke yake.
Yes.
Haleluya pendwa.
Amina.
Shetani hajui yote. Hiyo sifa aliyonayo ni Mungu tu.
Mungu peke yake.
Shetani hawezi yote, hiyo sifa nayo Mungu tu.
Peke yake.
Amina pendwa. Shetani ni kiumbe chenye ukomo.
Yes.
Amina pendwa, ana mwanzo na atakuwa na mwisho wake.
Yes.
Amina pendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hiyo tu unaweza ukasema ikakutia nguvu, ikakutia huyu shetani.
Ni kweli kabisa.
Mimi ni maombi yangu, hata Mungu tunaomba hata kabla shetani hajawekwa kwenye kuzimu ya moto, angalau amina pendwa, baada ya ufufuo atakapofunguliwa kidogo, Mungu amuonyeshe kwa bibi harusi yule jamaa ni huyu, ili angalau tumzomee. Amina pendwa, yule jamaa aliyesumbua watu, amina pendwa, amedanganya watu wote.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Hebu tuketi, msichoke wakati naendelea. Ati angalau tuje tumuone huyu jamaa anayesumbua watu, ambaye amedanganya watu wote.
Yes. Amen.
Amina pendwa, isipokuwa wachache wa Bwana waliochaguliwa.
Amen.
Amina pendwa, ambao tumepokea mjumbe wa saa.
Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Ndiyo maana nabii anachukiwa na shetani.
Kweli.
Ujumbe huu unachukiwa na shetani, na walioamini ujumbe wanachukiwa na shetani.
Na shetani. Yes. Na shetani. Amina.
Amina pendwa, shetani akikuchukia kwa ubaya gani?
Amina.
Safi. Yaani shetani akikuchukia safi.
Yes.
Amina pendwa, maana akikuchukia shetani maana yake Mungu hakupenda.
Amina. Yes.
Mungu anakupenda. Kuna kipindi fulani mtoto wa ndugu Branham alisema, nafikiri alikuwa ni ndugu ni ushuhuda fulani tulisikia, alikuwa ndugu, nafikiri atakuwa kama atakuwa Bile.
Amen.
Anamwambia anaenda kwa baba yake, nini analia, shetani ananitafuta kila wakati, ananitafuta kila wakati. Nabii kwanza akatabasamu kwa furaha kwamba shetani akiwa anakutafuta kila wakati maana yake hajakupata.
Yes.
Amina pendwa, kwa sababu akikukupata kwa nini akutafuta kila wakati kama ameshakupata?
Amen.
Amina pendwa, anawatafuta wale ambao hajawapata. Amina pendwa, lakini awamu hii imetabiriwa. Amina pendwa, sisi hata tupata, imetabiriwa. Amina pendwa, wale wote ambao tumeamini tukampokea Roho Mtakatifu, amina pendwa, wakati huu ni wakati wa kunyakuliwa.
Amen.
Wale wa kwanza, wakati wa kwanza aliwashika kawaua. Amina pendwa, haleluya.
Amen.
Na Mungu akaacha wauawe kwa sababu mbegu lazima ipandwe.
Yes.
Amina pendwa, mbegu lazima ifanyeje? Ipandwe ili wote ije izae sana.
Sana. Yes.
Haleluya pendwa. Lakini wakati huu sio wa kupandwa, huu ni wakati wa kuvunwa, ni wakati wa mavuno. Amina pendwa, kama ni wakati wa mavuno, ni wakati wa kunyakuliwa.
Amen. Yes.
Mfinyo utakapokuja, sio kwamba ututuwawe, ni Mungu atibue kile kilichoko ndani yetu. Amina pendwa, haleluya.
Amina.
Ili uweze kuona mtu anaweza kukimbia sana, leta hali ya dharura.
Yes.
Amina pendwa, haleluya. Acha simba tokezee hapa, ndipo utakapoona kwamba hapa kuna wadada wanajua kuruka. Amina pendwa, wakipita kwenye madirisha.
Amen.
Haleluya wapendwa, kumbe zile mbio zilikuwa ndani yao, lakini dharura ilikuwa bado.
Yes.
Haleluya wapendwa, na ili uone Mungu yuko ndani yetu na miongoni mwetu na yuko hai na ni yeye yule jana leo na hata milele.
Yes.
Mungu aliyekuwa na William Marion Branham yuko pamoja na bibi harusi. Acha mfinyo uje.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Hapo ndipo utakapotambua aisee, wadada wale wanakimbia, usiwaone wataratibu namna ile, kwa sababu dharura imetokea.
Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Na sisi acha dharura hiyo ya mfinyo ije. Amina wapendwa.
Amina.
Nabii anasema mfinyo ujapo, tazamieni ule mvuto wa tatu katika nguvu zake.
Yes. Yes.
Amina wapendwa, haleluya. Utatenda kazi lakini sio katika nguvu zake mpaka ule mfinyo uje.
Yes.
Mfinyo ukishuka, amina pendwa, ikaleta kwamba hamna kununua, Hamna kuuza kwa kakundi kale kanakobeba vile vitabu.
Amen. Yes.
Amina wapendwa, tazamieni kuona kuku wanaumbwa na iwe kuku na kuku yupo pale.
Yes.
Amina wapendwa, imetabiriwa.
Amen.
Nabii hakuwa anasema hivyo kutufurahisha, alikuwa anatuambia mambo ambayo lazima yanakuja.
Yes.
Amina wapendwa, imenenwa sharti iwe.
Amen.
Amina wapendwa, imetangazwa itakuwa. Wewe jiandae.
Amen.
Amina wapendwa, jiandae. Namna gani? Jiandae kwa kupata kile kinachotakiwa. Na ndilo somo langu ambalo nataka kuambia. Jiandae kwa kupata kile kinachotakiwa.
Amen.
Amina wapendwa, jiandae kwa kupata kile kinachotakiwa.
Amen. Amen.
Sasa nitakuja nikizungumzia ni kitu gani hicho ndugu ambacho kinatakiwa ili tujiandae nacho. Haleluya wapendwa.
Amen.
Amina wapendwa, mnamfurahia Bwana. Haleluya wapendwa. Wakati huu ndio wakati wa kuandaa. Amina, wa kujiandaa. Huwezi kukuta wakati kukiwa na vita efu ndio unaanza kuandaa mgambo. Mguu pande, mguu sawa, mtapigwa mpaka mtamalizika.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Vita ikija ni kuamrisha jeshi, sasa tunaenda kupambana, tayari liko tayari. Sio kuanza kuandikisha watu wa kupeleka mgambo, mguu pande, nyuma yake, hapana. Amina wapendwa. Haleluya, haleluya. Wakati wasemapo ni salama na shwari, sisi ndo tunajiandaa. Wakati hakuna mfinyo, tuna uhuru wa kuabudu, ndo tunajiandaa. Amina wapendwa. Haleluya. Mungu akiruhusu hayo mengine, maanake Mungu anajua walio wake tayari wamekwisha kujiandaa, wako tayari kwa ajili ya kunyakuliwa, wako tayari kwa ajili ya kuondoka. Amina wapendwa, ndipo dharura inakuja, Mungu anajua tayari hawa watu wako tayari kuondoka.
Yes.
Sio wakati wa dharura hiyo ndio unasema Mungu naomba unijaze Roho Mtakatifu. Unaomba tena Roho Mtakatifu na wakati utakiwa umeshaomba Roho Mtakatifu.
Yes.
Amina pendwa, utakiwa uwe silaha yako tayari iko tayari, ulishajazwa na Roho wa Bwana. Amina pendwa, haleluya.
Amen.
Walioenda kuomba Bwana, hebu tusaidie tujazwe, walionekana walikuwa ni wanawali wapumbavu. Si kwamba wanawali wapumbavu hawakuomba Roho Mtakatifu, waliomba Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wamekwisha kuchelewa.
Kweli.
Amina pendwa, someni katika maandiko, wanawali wapumbavu waliomba Roho Mtakatifu wakiwa wamechelewa.
Kweli.
It was too late, walikuwa wamechelewa. Maana sema tupeni mafuta yenu kidogo. Mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Asema nendeni mtafute kwa wauzao. Amina pendwa, na anayeuza mafuta ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina pendwa, na anatoa bure. Amina pendwa, lakini iwe ni wakati mwafaka wa kuyataka.
Amen. Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Amina pendwa.
Amina.
Sio unasafiri tiketi huna. Amina pendwa.
Kweli.
Hizi sio tiketi za mabasi ambazo unaenda tu hapo na dandia na njia unalipa. Hapana.
Yeah.
Hizi ni tiketi unakata kabla ya safari.
Kweli.
Amina pendwa. Wale ambao wamesafiri na ndege, tiketi za ndege hazikatwi siku ya kusafiri.
Yes.
Katwa miezi kadhaa kabla au mawiki fulani kabla unakata huko kwenye mfumo.
Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Siku ya kusafiri unasafiri sasa. Amina pendwa. Sio nasema wapendwa, na kwanza utazuiliwa ukiwa mlangoni kabisa, hata utasogea tembea hata eti na nitakatia kule kule, utakatia kule kule. Ndani ndege imejaa, hamna vya kule kule.
Amen.
Amina pendwa. Haleluya wapendwa. Hata kama una hela zako hizi, wapendwa nalipa mara mbili, hakuna nafasi.
Yeah. Yes. Amen.
Nitaenda nimesimama, hakuna wa kusimama pale. Kila mtu na siti yake na kaza na mkanda.
Yes. Amen.
Mnanielewa wapendwa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Somo langu hakikisha una kile kinachotakiwa. Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa. Amina wapendwa.
Amina.
Itakuwa ni aibu sana. Amina wapendwa, baada ya kukutana na ujumbe huu, amina wapendwa, na baada ya kuchokonoa madhehebu, halafu unaenda kuangukia upande wao, na wakati ulipewa kitu cha kweli, amina wapendwa, cha kukusaidia kupata kitu cha kweli kwa ajili ya kunyakuliwa.
Yes.
Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Bila Roho Mtakatifu wewe na Mpentekoste hamna tofauti. Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya. Tofauti yetu ni kwamba tupokee Roho, ni ishara ya kweli, uzima wa milele. Amina wapendwa.
Amen.
Tuzaliwe mara ya pili kikweli. Amina wapendwa. Hiyo ndio inatutofautisha na madhehebu.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Unasema wao hawajabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mimi nimebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wenyewe watakutishia kwa mambo mengine. Sisi tunaimba kwaya vizuri kuliko hata ninyi. Amina wapendwa.
Amen.
Lakini kinachotakiwa ni nini? Mungu ametuletea ujumbe. Amina wapendwa. Na Yesu Kristo alipokuja, fundisho lake la kwanza, nabii anasema aliwaambia wanafunzi wake, msipozaliwa mara ya pili hamwezi kuona uzima wa ufalme wa mbinguni, hamwezi kuingia. Nabii anasema hilo ilikuwa ni fundisho namba moja la Yesu Kristo. Kama ni fundisho namba moja la Yesu Kristo, ndio fundisho la kwanza la ujumbe huu. Amina wapendwa, hilo ndio linalokutofautisha wewe na wengine. Amina wapendwa, hilo ndio linalokufanya Mungu atambue kwamba wewe ni mwaminiwa wa kweli. Kutembea na kitabu cha ujumbe haifanyi kwamba wewe ni mwaminiwa wa ujumbe wa kweli, kwa sababu mtu yeyote hata kija Mpentekoste akisema jamani, naombeni kitabu hapo, tutampatia kama kipo. Kwani kuna shida gani? Mpe. Amina wapendwa, ili kama taamini imsaidie, kama haamini imsaidie kuhukumiwa, kwa sababu ujumbe huu unafanya mambo mawili.
Amen. Yes.
Amina pendwa, unawainua wengi na unawaangusha wengi.
Amen.
Amina pendwa, na Yesu alipozaliwa anasema kupitia yeye wengi watainuka, lakini wengine pia watajikwaa.
Yes.
Amina pendwa, ujumbe huu unaleta hukumu na unaleta wokovu.
Amen.
Ujumbe huu unaleta uzima wa milele, lakini unaleta hukumu pia. Amina pendwa, hukumu kwa wanaokataa, uzima kwa wanaokubali.
Yes.
Amina pendwa, haleluya. Na Mungu ili athibitishe umekubali, ana kitu anakupatia. Wapendwa, ukikata tiketi, amina wapendwa, ukikata tiketi unakata nauli, ukalipa nauli bila tiketi, hafu anakuambia wewe nenda tu, sio umeshalipia. Hafu na wewe unafurahia, unasema jamani, nimeshalipia. Kipi kiko wapi kinachothibitisha kwamba wewe umelipia?
Yes.
Umeibiwa. Kuna madaradara, sio madaradara, kuna madalali siku hizi wanaibia watu. Amina pendwa, haleluya pendwa.
Amen.
Na kwenye ujumbe pia kuna madalali.
Amen.
Amina pendwa, haleluya pendwa.
Amen.
Unamaanisha ndugu, unamaanisha nini? Amina pendwa, lazima tukwambie nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Amen.
Hakuna vya udalali. Amina pendwa, haleluya pendwa. Tukwambie kweli ili kusaidie, hata kama inauma lakini ikusaidie.
Amen.
Ili ng'ambo ya pili tukikutana unigongee mpendwa, ile kitu uliyotuambia imetusaidia sana.
Amen. Amen.
Amina pendwa, imetusaidia sana ng'ambo ya pili.
Amen.
Amina pendwa, haleluya pendwa.
Amen. Amen.
Amina pendwa, dawa hata kama ni chungu meza tu, ili mradi inasaidia.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Basi mapendwa, mimi nataka vidonge ambavyo ni vitamu vitamu kama jojo.
Vitamu tamu.
Nileteni vitamu kama jojo.
Amen.
Hapana, hamna kama ina dawa ni dawa kweli kweli.
Amen.
Amina pendwa, mnazikumbuka penicillin zikiwekwa kwenye kidonda.
Amen.
Amina pendwa, mpaka kidonda kinatoa povu.
Yes. Amen. Yes.
Kinawasha mpaka kinatoa povu, lakini baada ya muda kinapona.
Amina. Napona. Amen.
Haleluya pendwa.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amen.
Bora tusemezane kweli ili tusaidie.
Amen.
Amina pendwa, tujue ni kitu gani kinatakiwa ili nisaidie.
Amina.
Haleluya pendwa. Nabii anasema wanawali wapumbavu.
Amen.
Amina pendwa, anasema kwa sababu hawakufundishwa vizuri, hawakuona umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Amina. Yes. Takatifu.
Amina wapendwa, haleluya.
Ni kweli.
Amina wapendwa, hivi leo hii akaja mtu akakwambia, mfano, kesho unakufa kama ufanyi 1 2 3. Inatakiwa ufanye 1 2 3 ili usife. Amina pendwa, manake ni kati ya uzima na mauti.
Out. Ndio.
Ufanye upone au ufanye ufe.
Yes.
Nikwambie utajitolea sana kufanya. Amina pendwa.
Ni kweli.
Kama ingehitajika milioni 1 kukifanya hicho kitu, amina pendwa, utapiga simu hapa, hata kama hujawahi kushika 10,000, kesho hiyo milioni 1 utaipata, kwa sababu ni kati ya uzima na mauti. Na Roho Mtakatifu nikwambie ni kati ya uzima na mauti.
Yes.
Amina pendwa, kama ni kati ya uzima na mauti, ungejitolea kweli kweli, ungefanya uwezavyo.
Amina.
Amina pendwa, kuhakikisha unaye ndani ya moyo wako. Amina wapendwa.
Amina. Amen. Ni kweli kabisa.
Sawa wapendwa.
Amen.
Mahubiri yangu wakati mwingine yanakuwaga makali wapendwa.
Amen.
Na kuna wakati nikifika hapa mimbarani wapendwa, nabadilika na kuwa kama kijana wa miaka 20 wapendwa.
Amina.
Amina wapendwa, kwa sababu hata hivyo naelekea kwenye miaka 20 mojawapo ya siku hizi.
Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya. Ng'ambo ya pili hamna wazee, hamna watoto.
Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Na nikwambie ng'ambo ya pili wazee mtafurahi sana, maana ndio mtapokea badiliko kubwa.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Kama ulikuwa na miaka 60, kufumba na kufumbua pa 19.
Yes. Eh.
Hilo badiliko. Amina wapendwa.
Amina.
Utaanza kuruka, maana tangu ulivyo ulikuwa unaruka sana ukiwa na miaka hiyo 19. Sasa kufumba na kufumbua, sha umerudi 19. Halafu sha ni mwili mwingine. Utarukaruka kama ndama. Amina pendwa.
Yes.
Tutacheza cheza kama ndama. Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Sasa tutakuwa tumepokea badiliko.
Amina.
Amina pendwa.
Amina.
Halafu watoto walioko migongoni, amina pendwa, watoto wa miaka 18 pa 18 na wenyewe wataruka, maana wamezoea. Amina pendwa, alisema mama njoo unisaidie. Sasa kufumba na kufumbua 18. Haleluya, amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Na ndio tunawaambia hamna wazee ng'ambo ya pili, wote watakuwa ni vijana, wote watakuwa ni 18, wote watakuwa kwenye 19. Amina pendwa, hufurahii hiyo,
Amina.
hufurahii hiyo.
Nafurahi.
Imefunuliwa sasa, imejulikana sasa, ili tufanye tuchochee zaidi, tuchochee zaidi.
Yes. Amina.
Amina wapendwa. Na unaweza kumwambia Mungu, nataka kuwa kijana mojawapo ya siku hizi, naomba Roho Mtakatifu ndani yangu, naomba aingie ndani yangu, maana sitaki kuendelea kuzeeka, nataka niwe kijana, nataka niwe kijana.
Yes. Amina. Amen.
Vijana mpo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina wapendwa, haya yamefunuliwa.
Amina. Yes.
Nabii anasema haijajulikana kwa mwanadamu, lakini William Marion Branham, mjumbe wa saa, amina wapendwa, aliyetikia mganda wa kwanza wa kizazi hiki cha saba, haleluya wapendwa, alitikiswa akapelekwa ng'ambo ya pili, akaona kule, akakutana wote ni vijana.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amina.
Halafu akamwambia, umemtambua yule binti yule? Akasema yule ulimuongoza akiwa na miaka 90.
Yes.
Aya, miaka 90 ndo amekuwa kibinti super namna ile. Akasema alikuwa na miaka 90. Nabii anasema tangu wakati huo siogopi kufa, siogopi kuondoka. Amina pendwa, haleluya pendwa. Nabii anasema nilidhani nitakuwa wingu, kumbe sio wingu, na kuwa mtu. Naweza kumsalimia ndugu yangu, naweza kumkumbatia ndugu yangu.
Amen.
Amina wapendwa. Tena akatuambia jambo jingine, akasema hapa wadada na wandugu hawakumbatiani, lakini ng'ambo kule wanakumbatiana.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya wapendwa, amina wapendwa.
Amina. Amen.
Anasema haijajulikana kwa wanadamu, lakini nimeona, nimeona. Na kama nabii wetu ameona, na sisi ametuonyesha, na sisi ametuonyesha.
Yes.
Mnafurahia ujumbe huu?
Hallelujah. Amen.
Amina wapendwa, haleluya wapendwa.
Amen. Amina.
Tunacho kitu ambacho madhehebu hawana, tunacho kitu ambacho popu hana, tunacho kitu ambacho makardinali hawana.
Yes. Amen.
Haleluya wapendwa, ndio maana ujumbe huu unachukiwa na utaendelea kuchukiwa, lakini mbinguni unapendwa, mbinguni unapendwa. Haleluya,
Amen.
amen wapendwa,
Amina. Amen.
amina wapendwa.
Amen. Amen. Amen.
Mnafurahia wapendwa?
Yes.
Yaani mimi najisikia vizuri.
Amina.
Amina wapendwa.
Amina.
Mama, utakuwepo pale, hutakuwa Masai tena, utakuwa bibi harusi.
Yes.
Amina wapendwa, haleluya.
Amina. Amen.
Mnafurahia Bwana.
Amina.
Amina wapendwa, sijaanza hata kuhubiri, lakini hebu nimeshafurahia ndani ya moyo wangu.
Amina.
Ndani ya moyo wangu. Amina wapendwa, najisikia vizuri, najisikia kuchangamka.
Yes. Amina. Hallelujah.
Mambo haya yaanzapo kutokea, changamka.
Changamka.
Na wewe nakwambia changamka. Ukombozi wenu umekaribia.
Amina.
Ukombozi gani? Ukombozi wa miili yetu. Amina wapendwa, kufumba na kufumbua. Amina wapendwa, tutabadilika mojawapo ya siku hizi. Haleluya. Kama kungekuwa na majirani yetu hapa, sijui kama kipindi hicho hapa kutakuwa kumeshajengwa, sijui, lakini ipo siku wasema wale watu wameenda wapi?
Yes.
Wale watu wameenda wapi? Amina wapendwa, haleluya. Kama kulikuwa na watu wanasikia tunavyohubiri, amina wapendwa, kama mahubiri haya yanarekodiwa, anasema walishawahi kusema watanyakuliwa, yamkini wamenyakuliwa. Ndiyo tumenyakuliwa, ndiyo tumeondoka. Amina wapendwa,
Amen.
amina wapendwa,
Amen. Amina.
mfurahia Bwana.
Amina.
Kwa sababu unaangalia jamani, kaka kanisa tunadanganywa nini?
Eh.
Baraka anatudanganya nini? Amina wapendwa, hawadanganyi.
Amen.
Hii ni kweli.
Amina.
Hii imeletwa duniani kuandaa watu kwa ajili ya kunyakuliwa. Hii haituandai kwa ajili ya kufa. Hii inatuandaa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Ndio. Amina.
Nakumbuka nabii walimwambia hivi, wewe umeshajiandikisha kwenye umeshapata bima ya kuzika na kuzikana, ya kufa na kuzikana.
Mm.
Nabii anasema ninayo.
Mm.
Inaitwaje? Inaitwa ndiyo dhamana Yesu wangu, ndio inaitwa.
Amina.
Wakasema ndugu Branham, hiyo wala haitakusaidia. Wakajishika na kichwani.
Amina.
Hiyo haiwezi kukusaidia wala kukuzika. Akasema haiwezi kunizika, hii inanifufua.
Ndio. Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya! Ndiyo dhamana Yesu wangu, mrithi wa wokovu wangu.
Amen. Yes. Amina.
Amina wapendwa, mnamwamini wapendwa, mnamfurahia Bwana.
Amina. Amina. Yes.
Hebu nikwambie, wewe usijiangalie mwili wako unavyoonekana. Hata mimi nikwambie, nikiwa natembea hivi, ukiwa unatembea tu hivi, huwezi kuona kama wewe ni mteule.
Ndio. Mm. Kweli.
Kuvaa suti tu hakuwezi kufanya kuwa mteule. Amina wapendwa, amina wapendwa.
Amina. Amina.
Na ukisikilizia ndani ya mawazo yako, ukisikiliza mawazo atakwambia wewe hakuna kwenye uteule hau.
Amina.
Amina wapendwa, haleluya.
Amen.
Lakini ukiangalia maandiko yanasema nini?
Ndio.
Wateule watafanya nini? Kwanza watapokea ujumbe.
Yes.
Na wewe unasema na mimi nimeupokea.
Ndio.
Haleluya, unaanza kushangilia. Haleluya, amina wapendwa. Haleluya. Ukiangalia yaliyoandikwa ndio utajiona kwamba mimi ni mmoja wao. Lakini ukijisikiliza kwenye mawazo hamna. Ukisikiliza ndugu zako na jamaa zako na ndugu zako wanavyokuambia utaona kosa. Lakini ukiangalia yaliyoandikwa, tiki tiki tiki. Ninafurahi kusema mimi ni mmoja wao. Nafurahi kusema mimi ni mmoja wao, kwa sababu watakatifu hawatakuwa na miguu ya chuma. Wana mwili kama wewe na mimi, lakini kila ambacho madhehebu yanasema ni shetani, wewe unasema ni Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Amina pendwa, kila ambacho madhehebu yanasema mmedanganywa, wewe unasema hii ni kweli.
Ndio.
Amina pendwa, yule wanamuita Beelzebuli, wewe unasema huyu ni Kristo, huyu ni Mungu, huyu ni wokovu.
Yes. Ndio.
Amina pendwa, hii ndiyo tofauti.
Amen. Amina. Yes.
Amina wapendwa, hiyo ndiyo tofauti.
Amen. Yes.
Hebu sasa nimalizie, hata sijamalizia ujumbe wangu. Sijamaliza kusoma Ufunuo 20. Amina wapendwa, hebu nisome niendelee pale mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Amen.
Tutatawala na Kristo miaka 1000. Leo hii ukisema nataka nimtembelee rais Ikulu, watakwambia wewe ni nani? Unakaa wapi?
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Amen.
Mkulima. Unalima mashamba mangapi? Robo eka. Unataka ukamwone rais? Sema ondoka huko, haiwezekani.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amina.
Haleluya pendwa.
Amen.
Inakuwa ngumu kweli. Amina pendwa. Lakini mojawapo ya hapa tunaweza kumtembelea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Amina pendwa.
Amina.
Tutakuwa ni raia wa ufalme wake. Amina pendwa. Na yeye alisema ninaenda kuandalieni mahali, nikishamaliza mahali nitakuja niwachukue.
Amen. Hai.
Amina pendwa. Haleluya.
Na haya ndiyo maandalizi. Amina wapendwa. Na sasa tunajua kwamba nikisha waandalia mahali nitawatumia nabii, nitawatumia ujumbe.
Ndio.
Amina wapendwa, utakao waandaa ninyi kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amina.
Haleluya! Huo ujumbe utaipiga parapanda. Anasema parapanda italia, parapanda. Hivi ndivyo watu wanasubiri. Tunaimbaga hizo nyimbo mimi sijui niziite zilipendwa, sijui niziiteje. Amina pendwa. Hebu nikwambie, watu wanaweza kuimba wimbo katika ufasaha saizi ni waaminio.
Yes.
Amina pendwa. Amina pendwa. Mwaliko utakuja kwamba tutasikia mwaliko hii na parapanda italia.
Yes.
Halafu kutakuwepo na watu watasikia, wanaondoka baada ya hiyo kengele. Kengele inaendelea kupigwa. Amina pendwa. So majina yataitwa, majina yanaendelea kuitwa sasa.
Amina. Sasa. Amina.
Amina pendwa, tafuta jina lako kwenye kitabu.
Amina.
Haleluya, na utaliona. Amina pendwa, linaweza likawa haijaandikwa Mariamu. Amina pendwa, lakini wewe ni sehemu ya neno.
Ndio. Amina.
Na neno linapohubiriwa unasema na mimi hiyo nasema ni kweli.
Yes.
Hiyo ni amina. Kwa nini mtu anafurahia anasema amina amina? Ni kwa sababu unazungumza lugha ya nyumbani kwao.
Amina.
Haleluya pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Hivi kama mtu angekutoa tu moja wapo ya siku hizo akakupeleka ukaenda Australia au ukaenda nchi ya mbali sana ambapo watu wanaongea Kiingereza au Kifaransa, halafu unatembea pembeni, wewe usikii watu, usikii wote ni Kifaransa au ni Kiingereza na wewe hujui hata good morning. Halafu baadaye ukasema habari za asubuhi. I say, unatokea wapi? Tanzania. Wapi? Morogoro. Morogoro. Amina pendwa, kwa sababu lugha ya nyumbani utaanza kuruka. Amina pendwa, ndio unaona na sasa hivi watu wanafurahia ujumbe unapohubiriwa, wanafurahia, ni kwa sababu wewe ni sehemu ya ujumbe huu. Ya mbinguni yanapozungumzwa, wale wa mbinguni wanaposhangilia, amina, makerubi na maserufi, amina wapendwa, wanapofurahia na wanafurahi pamoja na wewe, na wewe unafurahi pamoja nao, kwa sababu ninyi ni ufalme mmoja.
Yes. Amen.
Amina wapendwa.
Amina. Amen.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Ndio maana Mungu akasema tai wataisikia sauti yangu, kondoo wangu watasikia sauti yangu, na wala ya mgeni hawataifuata. Amina wapendwa, wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Amina wapendwa, wengine walitangulia madhehebu, wengine Katoliki, wengine Assemblies, wengine wapi.
Yeah.
Walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini sauti yangu itakapopiga, haleluya, wakaambia ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, wataanza kukosa amani.
Amina.
Wanasema jamani, leteni tuone hiyo. Jamani, jamani, jamani. Angalia ubatizo, Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni Mwana, Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Jina la Baba na Mwana ni Yesu Kristo. Amina wapendwa, kwa sababu unasoma jina lako. Nimeliona jina langu, ni kujitambulisha na ujumbe huu, ni kujitambulisha na kile Mungu alichokileta. Ndivyo unavyolisoma neno lako. Amina wapendwa, ikisomwa unaifurahia, ukiangalia unaona na wewe ni mmoja wao, hivyo unalisoma jina lako. Sasa najua mimi sio kanisa, mimi ni bibi harusi, tena bibi harusi wakati wa mwisho.
Yes.
Amina wapendwa, haleluya wapendwa.
Hey. Amina. Amen.
Amina wapendwa, hivyo ndivyo unavyolisoma neno lako. Amina wapendwa, tunapohubiri unasema amina, haleluya.
Yes. Ndio.
Unasikia kama mtu amedondosha maji ya baridi kwenye moyo wako.
Moyo.
Yeah.
Amen. Amen.
Nasema hii ni mimi, kumbe na mimi ni mmoja wao.
Yes.
Mtu asikudanganye. Amina wapendwa, haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunavyojiona, ndivyo tunavyojitambulisha, na Mungu ndivyo anavyotuandaa wapendwa.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema. Mungu nashukuriwe kutuletea nabii wa wakati huu, kututoa katika giza tulilokuwa nalo. Amina wapendwa, na kutuchangamsha tena na kuona yale yaliyoandikwa. Acha wa madhehebu waseme, hebu wewe fikiria madhehebu. Ninyi kanisa hili na watu wachache namna hii, lakini angalia vile madhehebu yanavyotikisika.
Yes. Amina.
Hivi kweli ukikutana na mtu yeyote halafu unajua haendi kokote, Unajua haendi kokote nini, kwa nini ikusumbue? Sasa unajua huyu haendi kokote tu, akifika pale barabarani ala.
Yeah.
Kwa nini unasumbuka?
Unasumbuka kwa sababu shetani anajua hawa ni hatari.
Ndio.
Ndio maana madhehebu anaweza kuwa na watu 2000. Hivi sasa kama na watu 2000 na watu 1000 na watu 800, wanakusumbuaje hawa watu 50?
Ndio. Sasa.
Amina pendwa, ni kwa sababu neno tu, yeye aliye ndani yenu, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye huko.
Amen. Hey,
Amina pendwa, hii inatikisa.
Amina.
Amina pendwa, hii inatikisa.
Hallelujah.
Na nabii anasema Mungu atatikisa ili vile visivyoweza kutikisika ndio vibaki tu.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya! Na sisi tumepokea ufalme ambao hauwezi kutikisika.
Yes.
Amina pendwa, hakuna ujumbe wowote, sio Pentekoste, sio Katoliki, sio Sabato, haiwezi kutikisa hii.
Amina. Yes. Amen. Hallelujah.
Utashangaa kuona eti mtu alikuwa ni mwamini ameenda Sabato.
Mm, mm.
Sabato. Kwenye ujumbe ulioletwa na nguzo ya moto.
Yeah.
Umefuata ujumbe ulioletwa na Ellen White, mwanamke ambaye kwanza hiyo tu inamtoa nje.
Yes.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Mungu hawezi kuleta mwanamke ndio awe nabii wa kizazi. Sio kudharau wadada, wana nafasi zao Mungu alizowaitia. Amina wapendwa, lakini sio manabii.
Ndio.
Anaweza katoa unabii kama karama, lakini sio nabii wa kuleta fundisho la duniani, hakuna.
Amen. Amina.
Amina wapendwa, lakini anaweza kapakta upako akasema, ndugu fulani, kesho angalia mchawi yule atakuja, jihadhari.
Ndio. Yes.
Hiyo ni sawa, lakini sio ujumbe wa dunia nzima, sio fundisho.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Amina wapendwa, hawezi kuleta fundisho. Amina wapendwa, hiyo tu inamtoa nje, ni kukosa maandiko tu. Yaani kama msabato ungemwambia tu, okay, kwa hiyo ninyi nabii, mbona hakuna sehemu ambapo Mungu akaleta manabii wanawake? Hilo tu. Maswali. Amina wapendwa.
Amina.
La pili, mnasema sabato ya siku, haya mnaishika Haya, twende kwenye maandiko.
Ndio.
Mbona maandiko yalisema pia kulikuwa na sabato ya miaka ambapo kila mwaka wa saba, amina pendwa, ulikuwa hulimi wala huvuni, ni sabato ya miaka.
Ndio. Amina. Ndio. Yes.
Mbona mnashika ya siku ya miaka hamuichukui? Mbona kila mwaka wa saba mnaenda kulima na mnapokea mishahara? Ninyi kama mnashika sabato ya siku, mshikeni na sabato ya miaka.
Ndio.
Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya. Lakini tunaijua sabato ya kweli ni ipi?
Yes.
Yeye aliyempokea Yesu Kristo amekwisha kupokea pumziko la kweli.
Ndio. Kweli.
Na ujumbe huu umeleta sabato ya kweli ili watu wawe na sabato ya kweli mpaka ingie ndani ya mioyo yao, wapumzike kutoka kwenye dhambi zao, waokolewe, watubu, wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, wampokee Roho Mtakatifu.
Kweli.
Hiyo ndiyo sabato ya kweli, hiyo ndiyo pumziko ya kweli.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na sabato ya siku inakuja, itakuwa ni ile miaka 1000.
Yes.
Ile miaka 1000 ni siku moja. Amina pendwa.
Moja. Ndio.
Haleluya. Kwa Mungu miaka 1000 ni siku moja.
Moja.
Amina pendwa.
Amina.
Dunia hii sasa hivi inaendelea kwa takribani miaka 6000.
Yes.
Miaka 6000 ni siku sita za Mungu.
Ndio.
Amina pendwa. Mungu amekuwa akifanya kazi kwa siku sita. Mungu amekuwa akifanya kazi kwa miaka 6000. Sasa inaelekea, amina pendwa, amalize kazi, kanisa linyakuliwe, tuanze sabato ya siku moja ya miaka 1000. Hiyo ndiyo neno la Mungu la kweli, sio viini macho. Amina pendwa. Hiyo tu nimeshatatua swala. Nabii ameshatueleza sabato ya kweli nini ni nini. Amina pendwa.
Yes.
Sabato inayokuja ile miaka 1000 inayokuja, ile itakuwa ni sabato ya siku moja ya Mungu ambayo ni miaka 1000, ambayo bibi harusi na bwana harusi watakuwa katika utawala wa miaka 1000.
Ambayo elfu. Ndio. Elfu. Yes.
Hii ile ya kule ilikuwa ni kivuli, na wale wanaojiita kwamba ni wasabato wameichukua kimwili, sisi tunaichukua kiroho.
Ndio. Yes.
Amina wapendwa, imetafsiriwa.
Yes. Amen.
Naendelea kusoma maandiko, wala msiwe na shida, nitamaliza mapema tu
Amina. Amina. Amen.
kwa sababu na mimi sitaki kuchoka sana. Amina wapendwa, maana nikichoka sana naanza kusinzia. Sasa kama Unaendesha gari afu kaanza kusinzia. Naamini malaika atakuwepo, lakini nataka nami kuchukua tahadhari. Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa. Lakini niko najisikia vizuri kweli mpaka naweza kumaliza saa 12.
Amina.
Naweza kumaliza saa 12, lakini nataka tu niende tu taratibu. Amina wapendwa.
Amina.
Ili tunapomaliza ibada, kama una haja na nini, moyo wako, imani yako imeinuliwa. Amina wapendwa.
Yeah. Amina.
Unajua huu ujumbe umekuja kwa kusudi gani?
Ndio.
Umekuja kutuandaa kwa ajili ya kuondoka, kwa ajili ya kunyakuliwa.
Yes.
Wanaonyakuliwa watakuwa ni wachache. Amina wapendwa. Na ndio maana waaminio nao ni wachache.
Kweli. Ni kweli.
Lakini ndani ya hao waaminio pia, amina wapendwa, kuna kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amina.
Kuna kufanya maandalizi. Amina, hilo ndio ninalolisisitiza. Amina wapendwa. Huwezi kuwa unasubiri harusi, unasubiri harusi alafu maandalizi hamna.
Hamna.
Alafu wameambia Bwana kwenye harusi kila mtu atavaa blue. Kila mtu atavaa suti za blue. Wewe unafurahia tu ya blue huna.
Amen.
Wapendwa, harusi inakuja ya blue huna. Halafu siku ile harusi kila mtu anapiga blue tap. Halafu nasema wapendwa yo, hebu nipeleke na mimi nisaidieni kwenda kwa fundi. Fundi anasema afisa, inachukua siku 4 kuiandaa hiyo. Harusi itakuwa imekupita.
Amina.
Haleluya wapendwa. Kwa hiyo jambo la msingi ni maandalizi.
Amen.
Sio kusema tu kunyakuliwa, kunyakuliwa.
Amen.
Maandalizi ya kunyakuliwa ni muhimu zaidi.
Yes. Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa. Kama ungeambia hili jambo ni kati ya mauti na uzima, nikwambie utaomba Mungu. Hata kama mtu angekwambia kesho unakufa lakini utaenda mbinguni, si kwamba utaanza kuruka, nakufa naenda mbinguni. Unasema wapendwa, niombeeni nisife. Mbona hutaki kufa ili uende mbinguni? Ni kwa sababu mwili huu hautafurahi.
Kweli.
Hautafurahi waweke kaburini mwili huu. Lakini ndani, yule mtu wa ndani, kwa sababu yule anayenyakuliwa, yule anataka kuondoka.
Yes.
Amina wapendwa.
Amen.
Tena ukisikia wameomba, wasema jamaa tumuombee dada, amesema naumwa, sasa ngoja tumuombee. Mpenzi Bwana Yesu, yule dada atakufa kesho. Bwana Yesu, tunakuomba uandae bendi ya kumpokea. Bwana, uandae bendi itakayompokea, watakatifu wampokee siku ya kesho. Halafu yule dada awe amesikia hayo maombi.
Amen.
Halafu itokee asife, hata kanisa hilo hatarudi tena.
Amina.
Hutamwona amerudi. Yaani wananiombea nife. Jamani, jamani watu. Oh, jamani. Ndio maana Mungu akijua muda umefika hakuuliza, anasema wewe unaenda, wewe unaenda, wewe unaenda.
Yeah. Ndio.
Akianza kukuuliza utasema hapana Bwana, saa hizi bado.
Mm.
Tena wengine wanaweza kuweka hata visingizio ambavyo hata sio vya kweli. Kwa sababu labda na watoto ni wakubwa, hana mtoto mdogo. Bwana sasa na wajukuu nataka ni wajukuu na baba zao. Amina pendwa.
Amina.
Aya, utaweka sababu za msingi ni kwa sababu nabii anasema ndivyo ilivyo. Ng'ambo ya pili ni pazuri. Amina penda sana.
Ndio.
Haya maisha tulionayo ni kivuli, yale ya kule ni halisi.
Kweli.
Lakini kwa sababu hujawahi kufika kule. Amina pendwa.
Yes.
Mtu akikwambia unaenda unatishika. Amina pendwa.
Amen.
Lakini ukienda ukiambiwa rudi unakataa.
Amina.
Ukiambia Bwana unarudi, unasema sasa kama nikurudi tafuteni wengine, mimi siru, mimi nabaki.
Mimi nabaki. Amina.
Tena ukikuta watu wameomba wameomba wakasababisha wewe kurudi. Ninyi kwa nini mnaomba unaomba nirudi? Mmefanya vitu gani? Kama kuna makosa mmefanya ni haya.
Mm.
Kwa sababu tayari umeshaingia katika ulimwengu ambao
Ameonja. Mwingine
nabii anasema hauzungumziki.
ni mtamu.
Kwa sababu mtoto wake ndugu Branham alimuuliza swali akasema, sasa baba, huyu Mungu alitoka wapi?
Mm. Yeah. Mm.
Alitoka toka wapi?
Ndio.
Nabii akamwambia, anasema yeye alikuwepo tangu mwanzo, lakini akasema yule mtoto alikuwa na miaka 10.
Mm.
Sasa kumwambia tangu mwanzo alikuwepo bado kwake pia inamzidia.
Haileti eh.
Nabii akasema inamzidi, lakini sio kumzidi yeye tu, hata mimi mwenyewe.
Yes.
Nabii anasema na mimi inanizidi.
Inanizidi. Ndio.
Amina pendwa, uwezo na akili za kibinadamu tulizopewa haziwezi kueleza.
Amina. Inafika mwisho. Amina.
Amina pendwa, hata mtu akikwambia kule ng'ambo ya pili utaishi tu, utaishi tu, utaishi, utaendelea kuwepo tu kuwepo.
Ni kweli.
Kitu kitaanza kuambia hayo maisha sio mazuri, utaendelea kuwepo, kuwepo, kuwepo tu.
Kuwepo, kuwepo tu.
Akili itakwambia akili ungetaka kuambia utaishi miaka bilioni 1 alafu utaondoka, ndio sema okay, hapo
Hapo sawa. Hapo sawa.
Amina wapendwa, lakini Mungu atatupa hii akili ulionayo hii ni ndogo sana, haiwezi kuanzia kule.
Amen.
Ndio maana Mungu atakuchukua ndugu, dada, kuingiza ndani ya mwili mwingine ambao sasa unaweza ukaelewa mambo hayo.
Yes. Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amen. Amina.
Wewe fikiria watu wangekuwa wanaishi tu wako hai, anaendelea kuwa hai, asema bwana.